Marekani yamuhimiza Modi kujadili kuhusu uhuru wa Ukraine wakati wa mkutano wake na Putin. Na Rwanda inazingatia uamuzi wa Uingereza wa kufutilia mbali makubaliano ya uhamiaji. Habari kamili. Beijing. Rais wa China Xi Jinping jana amemwambia waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban kwamba mataifa yenye nguvu duniani yanapaswa kuzisaidia Urusi na Ukraine kuanzisha tena mazungumzo ya moja kwa moja, wakati kiongozi huyo wa Hungary alipofanya ziara mjini Beijing iliyotajwa kuwa ujumbe wa amani. Shirika la habari la China CCTV limemnukuu Xi akisema jumuiya ya kimataifa inapaswa kuunda mazingira bora na kutoa usaidizi kwa pande hizo mbili ili kuanza tena kwa mazungumzo ya moja kwa moja. CCTV pia imeripoti kuwa Xi amemwambia Orban ni wakati tu ambapo mataifa yenye ushawishi yatakuwa na msukumo wa tija ndipo utakapokuwa mwanzo wa usitishaji haraka wa vita katika mzozo huo. Kufuatia mazungumzo hayo, Orban aliandika ujumbe katika mtandao wa kijamii wa X na kusema China ni taifa lenye ushawishi katika kuunda mazingira ya amani kwenye vita vya Urusi na Ukraine. Marekani imesema ina wasiwasi kuhusu mkutano huo kati ya Orban na Xi, huku msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa John Kirby akisema ziara hiyo haionekani kuwa na tija katika swala la kujaribu kurejesha hali ya utulivu nchini Ukraine. Washington. Marekani imetoa wito kwa waziri mkuu wa India Narendra Modi kusisitiza kuhusu uadilifu wa eneo la Ukraine wakati alipokutana na Rais Vladimir Putin nchini Urusi mnamo mkesha wa mkutano wa kilele wa jumuiya ya kujihami ya NATO mjini Washington. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani Matthew Miller amewaambia waandishi habari kwamba wanaihimiza India, kama wanavyofanya kwa nchi yoyote inayoshirikiana na Urusi, kuweka wazi kwamba azimio lolote la mzozo nchini Ukraine linapaswa kuheshimu mkataba wa Umoja wa Mataifa pamoja na uadilifu na uhuru wa Ukraine. Miller ameongeza kuwa India ni mshirika wa kimkakati wa Marekani inayoshirikiana nayo katika mazungumzo ya wazi, na hilo linajumuisha wasiwasi wao juu ya uhusiano wake na Urusi. Hata hivyo, Miller amesema hakufahamu kuhusu mazungumzo maalum na India kuhusu ziara ya Modi nchini Urusi. Kigali. Rwanda imesema jana kuwa inafahamu nia ya Uingereza ya kusitisha makubaliano yenye utata ya kuhamishia wahamiaji katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Katika taarifa, msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo amesema Rwanda inazingatia nia ya serikali ya Uingereza kusitisha mkataba wa ushirikiano wa uhamiaji na maendeleo ya kiuchumi uliopitishwa na mabunge ya nchi hizo mbili. Taarifa hiyo pia imesema ushirikiano huo ulianzishwa na serikali ya Uingereza ili kushughulikia mgogoro wa uhamiaji usio wa kawaida unaoiathiri nchi hiyo na kwamba ni tatizo la Uingereza na